Kwa majina naitwa Dr. Sarah Jennifer Maongezi. Mimi ni shujaa wa saratani. Nilijigundua nikiwa na kivimbe kwenye titi la kushoto kutokana na zile kampeni ambazo tulikuwa tunafanya na Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA. Mimi nilikuwa front line, yani naweza nikasema nilikuwa naongozana nao kila mahali. Kwa hiyo siku moja nimeamka nikakuta kuna kakivimbe na kwa kweli nilistuka, kalikuwa kadogo tu kama kanjegere. Na siku 6 nikaenda moja kwa moja hospitali kwenda kupima. Lakini nilikwenda na imani kwamba sio saratani, kwa jinsi ambavyo huwa tunadhania kwamba saratani inampata yule au yule. Majibu ya kwanza kama daktari yalinistua kwa sababu nafahamu zile stage ambazo saratani inakwenda. Kwa hiyo kweli niliogopa, nikalia, lakini baadaye nikajipa moyo kwamba hivi ulidhani saratani itampata nani? Saratani hata ikimpata yule pale ni mama wa mtu, ni dada wa mtu, ni shangazi wa mtu. Kwa hiyo nilianguka, nikakunguta vumbi, nikanyanyuka, nikaenda kufanya matibabu. Nashukuru sana Wizara ya Afya, walinisaidia, nikaenda India kwenda kufanya kile kipimo cha PET CT scan kwa gharama za serikali kabisa, kwa sababu PET CT scan haijaanza Ocean Road. Baada ya hapo nikarudi, nikaendelea na matibabu ya kemikali pamoja na matibabu ya mionzi, na mpaka sasa hivi ninafanya ile follow up, wanasema nakwenda kuchekiwa kila baada ya miezi 6, na nimekuta mpaka sasa hivi sina saratani. Ujumbe, asante sana. Ujumbe kwa jamii ni kwamba kwanza, unapogundulika na saratani sio kwamba ndio umeambiwa unakwenda kufa. Lakini la pili, wawe na tabia ya kujichunguza kwa mama. Kwa mfano, mama ambaye hajakoma hedhi achague, akishamaliza siku zake zile 5 za hedhi, anajiangalia matiti yake, akiona kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Kwanza lazima ujue maziwa yako kawaida ni yapi. Kwa hiyo siku utakaposhika kitu ambacho sio cha kawaida, utajua hii sio ya kawaida. Kwa mfano mimi kilikuwa kidogo tu kama kinjegere, lakini nilijua hichi sijawahi kukiona, kwa nini kipo hapa. Lakini la pili, wale wamama ambao wamekoma hedhi wachague tu siku yao, labda kila tarehe 1 labda ya mwezi wanajichunguza matiti yao. Saratani ikigundulika mapema inatibika, na wasio na hofu, kusio na ule unyanyapaa kwenye jamii kwamba ukishakuwa na saratani basi wewe utamwambukiza mwenzio, sijui ndio unakufa. Hiyo hadithi ya kufa tumeisikia kwa Mheshimiwa Waziri kwamba watu wanakwenda wamechelewa. Kwa hiyo anapokwenda kutibiwa Ocean Road anakaa labda mwezi tu anafariki, watu wanaanza oh, kwa sababu amechomwa mionzi ndio sababu amekufa, lakini hakika ni kwamba amekwenda amechelewa. Kwa hiyo wito wangu, msichelewe, msiogope wamama. Saratani inatibika ikigundulika mapema, unaishi, unaendelea kuelimisha jamii kama mimi. Mimi ni daktari lakini nimepata saratani. Kwa hiyo saratani haichagui ni daktari, wewe ni mkulima, wewe ni mweupe, wewe ni mweusi, inaweza kumpata mtu yoyote.